Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam. E bwana, leo tumekuletea sakata la mwamba huyu hapa ambaye anatambulika kwa jina la Baltasar Engonga kutokea nchini Equatorial Guinea. Huyu mwamba bwana amechafua hali ya hewa kwa video zake za utupu ama video zake chafu za ngono zimevuja. Kuna video kama 400 ama zaidi ya 400 zimevuja zinazomuhusu huyu mwamba akifanya matendo fulani hivi machafu na wadada tofauti tofauti katika nchi yake. Na isitoshe huyu mwamba ni mtu mkubwa sana katika nchi ya Equatorial Guinea, lakini huyu mwamba amekumbwa na hiyo tuhuma hapa katikati, video zimevuja, na leo World Trending TV tutakuwekea hapa video chache tu, utaona nini ambacho mwamba amekifanya. Lakini nikukumbushe kabla hatujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, updates, notification yoyote ambayo World Trending TV tutaposti kuhusu tukio lolote, wewe utakuwa wa kwanza kuinyaka kwa kusubscribe hapo chini. Lakini pia usisahau kulike, usisahau kucomment nini unahitaji World Trending TV tukujuze, lakini pia usisahau kushare na wana ili wasije wakapitwa na matukio. Ijue nchi yako inaendaje, bara lako linaendaje, lakini dunia inaendaje kwa sasa. Kwa kusubscribe hapo basi World Trending TV tutakuletea matukio yote. Naam. E bwana, mwamba Baltasar Engonga kutokea nchini Equatorial Guinea hivi sasa bwana ameingia kwenye tuhuma nzito sana za video takriban 400 ambazo zimevuja akiwa anafanya matendo machafu na wadada tofauti tofauti ama na wanawake tofauti tofauti. Huyu bwana kwanza yeye mwenyewe ni mtu fulani ambaye ana wadhifa fulani hivi katika serikali ya Equatorial Guinea. Yeye huyu bwana ni mkurugenzi mkaguzi wa fedha, kwamba katika serikali yeye ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye anategemewa sana, yeye ni mkaguzi wa fedha zote pale Equatorial Guinea. Lakini bwana huyu mwamba ameshindwa kutumia iko cheo chake ambacho anacho, ameshindwa kutumia hiyo heshima yake ambayo anayo. Kilichofanyika, mwamba alikuwa anafanya mapenzi, tunaweza tukasema hadharani, kwa sababu alikuwa anafanya mapenzi hali ya kuwa anarekodi kila anachokifanya. Na pia kingine, huyu mwamba alikuwa achagui wapi pa kwenda kufanyia mapenzi. Hata katika ofisi yake sometimes unaweza ukakuta anaingiza manzi fulani mule ndani, anafunga milango vizuri, anatega pale simu yake nini, anaanza kuchukua matukio. Yani anajihisi kama yuko katika movie fulani hivi ya mazombi. Huyu mwamba haofii kitu, alifanya hicho kitu akidhani kwamba labda huenda haitavuja ama haitakuwa hivyo ilivyokuwa, lakini hii ni dunia na hizi ni simu tu ambazo tunatumia. Mitandao ya kijamii iko mingi sana, muda wote mtu anaweza akakuhaki, anaweza akafanya chochote katika simu yako ukakuta siri zako zote zimevuja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimemkumba mwamba Baltasar Engonga kutokea nchini Equatorial Guinea. Nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaenda kutazama baadhi ya hizo video ambazo tumekuwekea, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau kulike, kucomment hapo, share na wana, lakini gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV. Tutakujuza habari na matukio mbalimbali ambayo yanahusu mastaa wa mpira, muziki, movies, hata matukio kama haya ambayo yamemkumba bwana Baltasar Engonga kutokea nchini Equatorial Guinea. Naam. E bwana, huyu jamaa Baltasar Engonga bwana ana tuhuma kubwa sana, kwa sababu miongoni mwa wanawake ambao amepita nao wengine ni wanawake wa mabosi zake. Yeye ni mtu mdogo sana tunaweza tukasema katika vyeo vya nchi, lakini ni mkubwa katika cheo ambacho anacho. Kwa nini nasema ni mdogo katika vyeo vya nchi? Huyu bwana ametembea mpaka na wanawake wa magavana katika hiyo nchi yake, lakini pia ametembea mpaka na wanawake wa rais wa nchi hiyo ya Equatorial Guinea. Lakini huyu mwamba bwana ametembea mpaka na mabinamu zake, na hizo video zote ziko, sio kwamba akipita tu imeisha. Hapana, anapita anaweka na kumbukumbu. Huyu mwamba alikuwa ana gallery yake amejitengenezea kwa ajili ya videos hizo tu, ana mzigo mzima, na hizo 400 ndizo zile ambazo zimefanikiwa watu kuzinyaka kwa haraka, lakini nyingi zaidi endelea kutufuatilia World Trending TV.